Mungu akubariki sana mtazamaji wangu, wewe ambaye unaonitazama kila mahali popote ulipo. Ninakukaribisha katika kipindi ya leo na Mungu atakubariki. Ni kipindi ya Saa ya Ukombozi ambao Bwana amenituma kwako. Ninashukuru Mungu kwa ajili yako mtazamaji wangu kila mahali popote ulipo, umekuwa wa baraka na umekuwa wa muhimu sana. Kwa hivyo Mungu akubariki na akutende mema, akuonekanie na hata pia kutendea yaliyo mema, aweze kukujalia baraka na aweze kukutendea mema kabisa. Ningetaka kabla ya maombi nikukaribishe katika kipindi ya leo. Nataka kuongea juu ya kibali. Nataka kuongea ujumbe wa leo ni juu ya kupata kibali, na Mungu atakubariki kwa sababu ni Mungu aliye mwema na ni Mungu ambaye anayetupenda kwa kila jambo na kwa kila hali. Kwa hiyo kila mahali popote ulipo, karibisha marafiki, waambia kwamba Apostle Isaac Nyaga, nabii wa kizazi kipya, hako katika hali ya TV, na Mungu ataweza kukubariki kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nitakuwa nakuletea hii kipindi kila siku ambayo ni ya Jumamosi saa 3:30 hadi saa 4, na pia kitaweza kurudiwa siku ya Jumapili saa 4 kamili, na Mungu atakubariki kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Ningetaka kuweza kuomba saa hii ili tukaweze kubarikiwa na kabisa niweze kushukuru Mungu kwa ajili yako mtazamaji wangu, umekuwa baraka. Newton mwanangu ukiwa pale Kigumo, umekuwa baraka, umekuwa ukinisupport, bila kusahau Mutwili na wale wengine wote ambao wanaosimama nami. May the Almighty God bless you, maana ni Mungu aliye mwema. Biblia inasema ya kwamba apandacho mtu ndicho atakachofuna. Kwa hivyo chochote unachopanda utakuta kwamba utafuna na Mungu atakubariki. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ishie milele, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu anayenitazama kila mahali popote alipo. Kuna watu wanaonitazama wakiwa nyumbani, wengine ni watumishi wa Bwana, wengine wananitazama wamekata tamaa, wengine wameishiwa. Bwana Yesu Kristo, naomba ukuwabariki na kuwatende mema. Ninaomba Kristo mwana Mungu ukaweze kuwabariki, ukaweze kuwatenda mema, ukaweze kuwapigania, unaweza Bwana ukawe msaada kwao, na aliye mgonjwa ukampone, ukamponye kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kuna watu wanahitaji kibali, naomba ukuwape kibali kwa jina la Yesu Kristo, zote tuseme amen. Kumbuka ya kwamba namba yangu ya simu ni namba 0724272063. Hizo namba zinapita hapo. Kuna namba ya kupiga, kuna namba pia ya mjengo ambao ni ya Paybill. Ikikuitisha account, weka jina lako na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ningetaka uchukue simu yako upigie watu watano, uwakaribishe, uambie mtumishi wa Bwana Nabii Isaac hako kwa TV saa hii, na Bwana atakubariki. Bila kusahau nikukaribishe kwa ibada ya kesho. Nikukaribishe kwa ibada ya kesho. Huwa kesho nitakuwa kanisani, na pia kabisa itakuwa ni ibada ya uponyaji. Itakuwa ni ibada ya uponyaji na kutafsiri kwa ndoto. Huenda ikawa kuna mambo inakusumbua, huenda ikawa umepitia hali ngumu, huenda ikawa kuna ndoto unaziota hujazielewa. Tutakuwa na ibada ya kutafsiri ndoto, na kila siku ya Alhamisi ni huduma ya prophetic one on one, na Mungu atakubariki. Na kanisa letu liko Embu Town, Kajuru, beside Bondeni Lodge. Ukifika hapo, wewe ambao unatoka Meru, Tharaka, wewe ambao unatoka Machakos, wewe ambao uko Nairobi, wewe uko Kajiado, uko sehemu zote, uko Murang'a, uko Kirinyaga, ukipanda magari yote inayokupeleka Embu, ukifika Embu Town, uliza mtu wote wa bodaboda, muulize Bondeni Kajuru ni wapi, atakwambia. Ni kwa sababu watu wote wananijua, watu wote wa bodaboda wananijua, na hata watu wa magari wananijua. Kwa hivyo nimekukaribisha, usikose kwa jina la Yesu. Hebu nikusomee neno la Bwana kwa utukufu wa jina la Yesu. Biblia inasema kwenye kitabu ambao ni ya Esther mlango wa 2. Leo tunasoma juu ya kibali, juu ya kupokea kibali. Topic yetu ya leo ni juu ya kupokea kibali. Andika hapo, na ni kwenye kitabu ya Esther mlango wa 2 na mstari wa 15. Esther mlango wa 2 na mstari wa 15, Biblia inasema, ilipoandia zamu yake Esther binti Abigaili mjomba wake Mordekai, ambaye alimtoa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, na hakutaka kitu ila aliagiza yule ambaye msimamishi wao aweze kukaa pamoja na wanawake yule mwingine. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa kila mtu aliyemuona. Basi alipopelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, na ndio mwezi wa Tevethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake, mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akatoa taji ya kifalme na akamvikisha kwenye kichwa chake bandara ya Vashti.
Mpendwa mtazamaji wangu, wewe ambao unaonitazama, tumesoma kwenye kitabu ya Esther mlango wa 2 kwa njia mstari wa 15. Tunaona ya kwamba kuna mfalme mmoja ambaye anayeitwa Ahasuero aliyekuwa anatawala katika samu ile, na alikuwa na mke wake muasi aliyeitwa Vashti. Biblia inasema ya kwamba ilifika mahali mke wake akaazi na akawa ameasi kabisa. Basi mfalme akasema ya kwamba achaguliwe mabinti ambao watakaweza kutunzwa, wajipondoe, wakae vizuri, na ili waweze kupata kibali mbele ya mfalme. Na Biblia inasema kuna dada moja ambaye jina lake anaitwa Esther. Biblia inasema hakuwa na mama wala baba, alikuwa anakaa na mjomba. Masaa haya naongea na mtu ambaye Mungu amemsaidia na lingine ana mama ana baba. Naongea na mtu huenda ikawa umesoma na hujapata kibali ya kazi. Je, huenda ikawa hujapata kibali hata ya ndoa. Kuna watu wengi ambapo hawana kibali cha ndoa. Kuna watu hawana kibali ya pesa. Kuna watu hawana kibali ya huduma. Kuna watu wanaonitazama unapoenda kazini haupati kibali. Biblia inasema ya kwamba ilivyofika zamu ya Esther, akaenda mbele za mfalme na akapata kibali, na akapata neema na kibali mbele ya mfalme. Biblia inasema ya kwamba akavalishwa taji na akakalia kiti kiliyokuwa kinakaliwa na Vashti. Ninatumwa na Bwana niweze kuongea na watu ambao wanaenda kwa biashara na hawajafanikiwa. Ninaongea na mtu ambaye ako na kanisa na haina watu. Naongea na mtu ambaye amesoma lakini hana kibali. Naongea na mtu ambaye amekaa kwa ndoa hajawahi kupata kibali ya mume. Naongea na mtu ambaye hajawahi kupata kibali ya ndoa. Nataka nitamke leo ya kwamba Mungu akupe kibali. Nataka uchukue simu yako uniandikie message inayosema ninahitaji kibali mbele za Bwana. Biblia inasema ya kwamba ndipo utakapopata akili nzuri na kibali mbele za Bwana. Unajua mtu akiwa na kibali kinamtetea. Biblia inasema yeyote angemuona Esther angempenda kwa sababu alikuwa na kibali. Kila mahali Esther angelienda, pamoja kuwa na mama na baba, alikuwa na kibali. Nimetumwa na Bwana niweze kukutabiria mtazamaji wangu, wewe ambao unaonitazama, wherever you go the favor of God will speak on your behalf. Kibali cha Bwana kitaweza kuongea. Kibali cha Bwana kitakutetea. Kibali cha Bwana kitakuonekania. Mtu aliye na kibali ajipiganii. Mtu aliye na kibali ajitetei. Mtu aliye na kibali ajiongelezei. Kibali ndiyo kinaongea. Nami nakutabiria kwa mamlaka ya Bwana ya kwamba kila mahali utakapoenda, mwezi wa sita ni mwezi wa kibali. Mwezi wa sita ni mwezi wa kubarikiwa. Mwezi wa sita ni huduma yako ipate kibali katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Biblia inasema ya kwamba walikuwa katikati ya mabikira wengi, walikuwa na wasichana wengi hawakupata kibali. Naongea na mtu ambaye kwao wamezaliwa wengi lakini hajapata kibali ya ndoa. Ninaongea na mtu ambaye amekaa maisha yote anakuwa rejected, because if you have no favor, kile ambao kimekukalia ni rejection. Lakini leo natamka kwa jina la Yesu Kristo, roho ya kukataliwa itaondoka na utapata kibali kwa jina la Yesu. Ninasema tena, tunaondoa roho ya kukataliwa, tunaondoa rejection juu ya maisha yako. Ninaondoa rejection kwa hiyo biashara, ninaongea rejection kwa uso wako, naongea rejection katika maisha yako, ili kila mahali popote utakapoenda, the favor will speak on your behalf. Kumbuka ya kwamba nilikuambia namba yangu ya simu ya kuniandikia message ni namba 0724 27 2063, na ndio namba inayopita hapo. Nataka uniambie kwamba ni wapi unataka kibali. Nimekutana watu wengi wamesoma na hawana kibali. Nimekutana watu wengi ambapo wamekaa ni wadada wazuri, ni madaktari, wengine ni walimu, lakini hawana kibali cha ndoa. Nimekutana watu wengi wanafanya kazi kwa bidii, mikono yao haina kibali cha fedha. Kuna mtu akipewa milioni leo haikai kesho. Kuna mtu akikopa loni leo kesho haikai. Why? Yule mtu problem yake ni kwamba hana kibali. Lakini imetumwa na Bwana nikwambie ya kwamba kabla ya mwezi huu haujaisha, nasema tena kabla ya mwezi huu haujaisha, nasema mara ya tatu kabla ya mwezi huu haujaisha, nasema mara ya nne kabla ya mwezi haujaisha, ya kwamba wherever you go, ninatamka kibali cha Bwana. Esther hakuwa na mama wala baba, Esther hakuwa anajulikana na watu, lakini mradi alikuwa na kibali. Kibali kiliongea juu ya maisha yake. Ninataka kila mahali utakapoenda uamini ya kwamba Mungu Kupa kibali na utaweza kubarikiwa kwa jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba na akakalia kiti ambacho kiliokuwa kinakaliwa na Vashti. Kuna watu wengi ambao hawana kiti, hawana mahali pa kutulia, lakini unapopata kibali unapata kiti ya kudumu na mahali pa kudumu. Mahali uliposema amen. Ningetaka kabisa we mwenyewe uangalie ni wapi hauna kibali, uangalie ni wapi ambapo haupendeki. Biblia inasema ya kwamba hakakalia kiti, ni kumaanisha huyu dada hakuwa na kiti. Kuna watu wengi katika ulimwengu wa roho hawana kiti. Kuna watu ambao hawatulii. Utaelewaje hauna kiti? Wakati wote kila mahali unaenda hakuna mtu anakupenda. Unaenda unapigwa kwa familia, familia watu hawapendi kukuona, mke wako hapendi kukuona, mume wako hapendi kukuona, unachumbiana na watu mnaachana bila sababu, unaingia kwa kasi moja hadi ile ingine. Kuna dada moja alikuja kwangu kanisani akaniambia, nabii, nimezunguka kila mahali nikitafuta kazi, na anapopata kazi atulii. Hata niliambia kwamba ameenda Saudi Arabia, ameenda hata Dubai. But what I can tell you ni kwamba kibali kikiwa juu yako, Bwana ataweza kukutetea. Yule dada ameniambia kwamba hajawahi pata kibali, ni kumaanisha hana roho ya kutulia. Kuna watu hawana roho ya kutulia kila mahali. Kuna watu wanakuwa restless kila mahali. Esther akapata kibali. Nataka uniandikie nabii, ninahitaji kibali ya ndoa. Huenda ikawa unataka mke, huenda ikawa unataka mume, huenda ikawa unataka business, huenda ikawa unataka biashara, huenda ikawa unahitaji huduma yako isimame. Problem sio watu, problem hauna kibali. Chukua simu yako na unitumie sadaka yako. Nataka unitumie sadaka ya kibali ninapokusomea mstari mwingine katika Biblia, na Mungu wa mbinguni ataweza kukubariki kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Sadaka nitumie kwa namba 0724 27 20 63 au nipigie. Na kabisa nikualike kwa ibada ya kesho. Ibada ya kesho ni ibada ya uponyaji na ni ibada ya kibali. Kuna watu wamekaa miaka yote hawana kibali. Kuna watu wamekaa miaka yote wanahangaika. Kukopa pesa sio shinda, na hata kuolewa sio shinda. Shinda ni kibali ya kukaa kwa hiyo ndoa. Hata kuajiriwa sio shinda. Every day, every time opportunity na milango ya kazi ipo, lakini watu wengi hawana kibali. Lakini nataka uamini Mungu. As you listen to me, kibali kitaongea mahali hauwezi ukaongea. Esther hakuweza kuongea. Biblia imetuonyesha alikuwa ni binti ambaye alikuwa ni yatima, yani hakuwa orphans, hakuwa na baba wala mama, hata hakuweza kujibondoa kama wale wengine, na alikuwa katikati ya mabikira, watu ambapo hawajakutana na wanaume, lakini akapata kibali mbele za mfalme. Kuna mtu ananitazama, umekuwa na maono ya kwenda kufanya kazi nje, huenda ikawa umetamani kwenda Dubai, huenda ikawa umetamani kwenda Saudi Arabia, huenda ikawa unataka kwenda hata Amerika. Bwana, nataka nikuombee upate kibali. Kuna dada moja ni mshirika wangu ambaye ako Dubai, alikuwa ametafuta njia zote za kwenda nje ikashindikana, na akienda anarudishwa. Siku moja tu akawa ameingia kanisani, hakuwa anakuja kanisani, alipita tu akaona kanisa limefunguliwa, akasema wacha niingie. Alipoingia nilikuwa na ubiri juu ya favor, Mungu akamfungulia mlango. Sasa ninapoongea hako kule ambao ni Dubai, Mungu amemsaidia, amejenga nyumba na ameweza kununua magari. Kumaanisha nini? Alikuwa maisha yake yote ana favor. Wakati hauna kibali, mambo yako yote itaharibika. Lakini nataka nikuombee upate kibali kwa jina la Yesu Kristo. Hebu nikusomee mstari mwingine kwa dakika chache na Mungu atakubariki. Kumbuka Jumapili hii ni Jumapili ya uponyaji na ni Jumapili ya kupata kibali na kutafsiri ndoto. Yaani yule mtu ambaye hana kibali anakuwa rejected. Utakuwa rejected hata kwenu nyumbani. Utakuwa rejected hata na boyfriend. Kuna mabinti wengi mnaonitazama. Kupeana pesa sio kumaliza upate kibali. Usimpe mwanaume pesa. Lazima uelewe ya kwamba aliye na kibali anaolewa tu na anabarikiwa tu. Maisha ya mtu akiwa na kibali, kibali kinaongea, kinampa pesa. Wewe pastor unaonitazama hapo, huenda ikawa washirika wako watoi, huenda ikawa mwenyewe unaona maisha imekuwa magumu. Problem sio waumini, problem hauna kile kibali. Mungu akupe kibali kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye kitabu ya Luka chapter 1 and verse 23 na nitaanzia 26. Luka 1 mstari wa 26. Mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka Galilaya katika mji unaoitwa Nazareth kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu anayeitwa Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina la bikira huyu alikuwa anaitwa Mary. Wakati malaika alipoingia kwake akasema, salamu, Na neema ya Bwana aliye juu, na usifadhaike tena, kwa sababu umepata kibali na neema. Malaika akatumwa mwezi wa sita, ndipo the angel Gabriel was being sent. Ninasikia kwamba kuna watu katika ulimwengu wa roho, ninasikia kuna watu wanataka destiny helper. Unatafuta watu wa kukuunganisha na hatima. Nilikuambia ili niweze kwenda Sweden nilipatanishwa na mtu, ili niweze kwenda Uganda ni mtu, ili niweze kwenda South Africa ni mtu, na ili niweze kuingia Tanzania ni mtu. Ni kwa sababu ya kitu kinaitwa divine connection. Mungu hakuji peke yake. Mungu anafanyisha kazi na watu. Mungu ni Mungu anayetumana. In the time of Moses, alituma Musa akomboe wana wa Israeli. In the time of Mary akatuma the angel Gabriel. Na in the time of Daniel akatuma Michael. Naye amenituma kwako nikuunganishe na kibali chako. Mwezi wa sita ulivyofika, malaika akatumwa huko Nazareti kwa mtu mmoja. Kuna mtu mmoja nimetumwa kwake. Mabinti walikuwa wengi, lakini malaika hakutumwa kwao. Ninaweza kuwa naonekana na watu wengi, lakini nasikia katika ulimwengu wa roho kuna mtu mmoja tu nimetumwa kwake. Ninasikia katika ulimwengu wa roho kuna binti moja nimetumwa kwake. Nasikia katika ulimwengu wa roho kuna mtu, familia moja nimetumwa kwa hiyo familia. Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Mary alipoona malaika hakutukana, hakuweza kuongea mabaya, akaambiwa umepata neema na kibali mbele za Mungu. Biblia inasema ya kwamba akasema na hivyo na iwe hivyo kama alivyosema Mungu wa mbinguni, ili Bwana aweze kukupeleka mbali. Kibali kitakuunganisha na destiny helper. It connect you with your destiny helper. It will connect you with the destination of your life. Kama hauna kibali, watu wote watakudharau. Mary angekuwa na kibali, angepuuza hata yule malaika. Mara nyingi tunatumiwa watu na Mungu tunawapuuza. Mara nyingi Mungu anatumana kwetu, tunawatukana watu na tunaona kama hawafai. Siku moja nilihubiri hapa hapa kwa hii TV. Nina mwanangu mmoja ambaye anaitwa Newton, anajua kwamba ananiwatch. I love that man. Alikuwa mtoto wangu wa Sunday school. Nilimwacha kama sio pastor. Siku moja akiwa anatazama TV akaniona. Na amekuwa akinisupport all the days. Kumaanisha connection yangu na yeye ilikuwa ni hii TV. Mungu anafanyanga connection na watu. Mungu anaunganisha watu na watu. Kuna watu wanaomba wanasema, Mungu kuja na usitumane. Mungu wetu huwa anatumana. Mungu anatumana, anatuma mtu kwa mtu. Ametuma mtu aweze kwenda mbali. Anatuma mtu aweze kukusaidia. Anatuma mtu akutoe kwa hiyo magonjwa. Naongea na mtu ambaye sasa tunapoongea uko na pressure. Naongea na mtu ambaye tunapoongea uko na stomach ulcers. Naongea na mtu ambaye sasa tunapoongea tendo la ndoa limekufa. Wenda ikawa mahali ulipo umeteseka na ugonjwa fulani. Nimetumwa na Bwana nikwambie ya kwamba the same God aliyetuma Angel Gabriel, he is the same God aliyemtuma kwako. Esther alikaa na mjomba wake anaitwa Mordekai, hakumdharau wala hakumpuuza. Most of the time tumekuwa haveria kwa sababu ya kudharau watu waliotumwa na Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Maisha siyo rahisi, siyo rahisi kuwa hapa nilipo. Hata kukaa kwa kazi siyo rahisi. Lazima ulipe gharama ya kukaa. Hata kupokea muujiza lazima ulipe gharama. Hata kukaa hapa kwa TV lazima nilipe gharama. Esther akalipa gharama ya siku zile mfalme alivyosema. Are you ready? Uko tayari kulipa gharama kwa hiyo muujiza mkubwa unaotaka? Uko tayari kulipa gharama kwa hiyo kanisa unaojenga? Uko tayari kulipa gharama kwa hiyo ndoa unaotaka? Shalabo shekaba. Biblia inasema ya kwamba malaika akaingia, he was sent by God. Nami Bwana amenituma kwako nikwambia kwamba delaying is not a denial. Rejection is not your portion. You have been rejected for many days. You have been rejected in all the area. But God has sent me nikwambia kwamba this is your season of your favor. Unajua kila kitu kiko na season and reason. Ni nini kiliyofanya huyu binti hawe hana mama wala baba? Biblia inasema ya kwamba hakuangalia huko, lakini Mungu alikuwa anamwazia mema.
Huenda ikawa huna mama, huna baba. Huenda ikawa you are not married. Mungu anakuashia mema. Pastor, Mungu anasia kanisa hilo lako mambo mema. Kila kitu naona kimekaa kina gharama zake. Sasa leo naongea juu ya kibali. Do you need favor kwa hiyo job? Do you need favor kukaa kwa hiyo kazi? Do you need favor for you to go another level? Nimekuambia kimbele, namba yangu ya simu ni namba 0724 27 2063. Sio kawaida ya mtu asiye na mama kupata kibali. Biblia inasema ya kwamba na mfalme alimpenda, kila mahali ameenda anapendwa ni watu. Nashukuru Mungu sana hata kwa ajili ya kuwa katika kipindi. Ninakutananga na watu wananisupport tu hata bila kung'ang'ana. Bwana hakuinulie watu. Watu walioinuliwa na Mungu hawang'ang'ani. Mtu aliyesikia sauti ya Mungu hata saa hii hauna haja ya kushinda uking'ang'ana sana. Huenda ikawa umeombea mume wako hajabadilika. Huenda ikawa umejaribu kutafuta connection imekosekana. Huenda ikawa umetamani kwenda Amerika imeshindikana. Huenda ikawa umetafuta visa haujaipata. Huenda ikawa umetafuta mtu wa kutoka na wewe haujawahi mpata. Huenda ikawa unatafuta mtu wa doa haujawahi mpata. Huenda ikawa unatafuta mlango wa pesa haujawahi upata. Nataka kukuombea upate kibali. Na kuna mtu ninaonyeshwa katika ulimwengu wa roho, kuna madeni inakusumbua. Ninasikia kabisa kuna madeni unashindwa utalipaje. Mungu atakupa kibali ya kulipa. Mungu atakufungulia milango usiyojua mahali imetoka. Kuna mtu anayenitazama ni mgonjwa. Mungu atakuponya tu leo hii. Ninasema tena leo hii ni siku yako ya kupona. Imeandikwa Esther akapata kibali. Sijui naongea na nani ambao wamehangaika. Sijui ni nani ako na degree na hana kazi. Sijui ni nani amefanya application kwa TSC, umefanya application kwa jeshi, umefanya application kwa katika hali ya kuwa daktari, umefanya application kwa ofisi fulani, lakini siku zote unao apply haujawahi pata kibali. Huenda ikawa this day Bwana amenituma kwako nikuambie upate kibali. Rudi kwa hiyo ofisi hiyo uliyokataliwa. Hapo hapo aliyokukataa, hapo hapo kuna Mungu. Hapo hapo ambapo uliambiwa rudi, ndipo Mungu anakungojea hapo. Biblia inasema ya kwamba huyu dada akapata kibali, naye Mary akapata kibali. I thank God kwa sababu yako. Namba yangu ya simu nilikuambia ni namba 07 24 27 20 63, na kuna namba ya paybill. Nataka leo utoe sadaka ya kibali, useme ya kwamba man of God, I want to support you nipate kibali, because injili ni bure, lakini ina gharama zake. Chochote utakapoona kimeundwa, jua kimelipiwa gharama. Chochote unaona ya kwamba kimeenda mbali, kuna mtu alisimama akakilipia gharama. Kuna watu wanaonitazama hapo, una uwezo wa kutoa sadaka ya 600 ukasema I want to support the man of God. Tuko mwezi wa 6, una uwezo wa kutoa hata zaidi kulingana vile Mungu amekusaidia. Unaweza ukatoa hata chini kulingana vile moyo wako unavyoona, lakini kumbuka, aonavyo mtu ndivyo alivyo moyoni mwake, na chochote mwanadamu anachopanda anavuna kwa wakati ujao. Mordekai alipopanda mbegu njema kwa Esther, huyo binti akafanyika mke wa rais wa nchi hiyo. Na Mordekai siku ya kupigwa kwake, Esther akaweza kumtetea. Usimdharau mtu unayemuona, usidharau dada zako na ndugu zako wajapokuwa wako chini. Usidharau kila mtu, kwa sababu kuna leo na kuna kesho. Nani angelijua Esther kama ndiye atakuwa msaada wa Mordekai na taifa la Israeli? Nani angelijua Mary ya kwamba ndiye angezaa Mwokozi? Lakini angedharau Gabriel, mlango wake ungefungana. Kuna watu nataka niwafungulie milango ya neema. Na sasa nataka niandae maombi. Nataka uchukue maji na pia uchukue simu yako. Leo nasikia niombee maji na niweze kuombea simu yako. I want to connect you with destiny connectors and destiny helper, and your life will become good. Na Mungu akikuunganisha, unatoka pande hii unaenda pande ile. Mungu ni Mungu anayekupenda na ni Mungu anayekujali. Maisha yako, you are not alone, you are with God. Unaweza kuwa hauna mtu wa kukutetea hapo. Nitaomba Mungu akutumie mtu hakutetee kwa jina la Yesu Kristo. Hebu tuombe. Kama haujaokoka, Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa yangu, futa majina yangu kwa kitabu ya shetani, uiandike kwa kitabu ya uzima. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Sema amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, I don't know whom I'm talking to, lakini katika ulimwengu wa roho unaniambia kuna mtu ambaye umenituma kwake, Yesu Kristo, na hana mtu wa kumshika mkono. Ninatamka kibali kila mahali uendapo. Huenda ikawa you have been rejected for many times, many years, in many offices. Kutoka leo ninatamka kibali. Simu yako upokee simu ya kibali, wateja wakutafute. Mungu akusaidie kulipa hayo madeni. Mungu akutoe katika roho ya kukosa kibali ya kukaa na pesa. Mungu akuondolee ndoto mbaya. Mungu akuondolee mikosi. Mungu akuondolee laana na kila roho ya kukataliwa iondoke kwako kwa jina la Yesu Kristo. Mahali uliposema amen. Kunywa hiyo maji yako na utapona, na simu yako utapokea muujiza. Mimi naamini Mungu ya kwamba kupitia hiyo simu kuna mtu atakutafuta na maisha yako itabadilika. Kumbuka ya kwamba naitwa Apostle Isaac Nyaga wa kanisa la Evangelism Miracle Church International, liko Embu Town, Kajuru, beside Bondeni Lodge. Every Thursday ni siku yangu ya maombi, na pia kabisa kesho Jumapili, Jumapili hii ya kesho tutakuwa na ibada ya uponyaji na kibali na kutafsiri ndoto. Bwana amenipa neema, na kama utahitaji kibali yangu, kitabu yangu ya kutafsiri ndoto, pia unaweza ukanipigia ukakipata. Kama unataka overcoming utakipata. Kama unataka ile ambao ni ya kuelewa siri za Mungu na kuelewa madhabahu utakipata, na Mungu atakubariki. It is my prayer from today, upokee kibali kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninatamka kama vile Mungu wangu aishivyo, receive favor, receive blessing, be healed, be healed now in the name of Jesus. Amen. Tukutane kanisani, na pia niandikia kwamba nabii wa Bwana hitaji kibali, nawe utaweza kubarikiwa. Na unipigie simu nikitoka hapa kwa TV, na Mungu atakubariki kwa namba 0724 27 2063. Pia namba ya pembe iko hapo, na kumbuke ya kwamba uniandikie message, nahitaji kibali. Nashukuru Mungu, kuna rafiki yangu ako kule Kiambu, Mungu akubariki sana. Wa marafiki zangu mlio Nairobi, watu wote, kumbuke ya kwamba nitakuwa nakuja kwa TV every Thursday saa 3:30 hadi saa 4. Karibisha marafiki na Mungu atakubariki. Ninataka kuamini ya kwamba aliyetuita ni mwaminifu, na nataka niamini ya kwamba leo umepokea kibali, na ukipokea kibali, support the ministry, support the work of God, and God will bless you. Shalom, shalom. God bless you. God bless Kenya. Pokea kibali. Amen.